Wa kiti, mwongozo, mwongozo, mwongozo.
Mheshimiwa Chief Whip, mwongozo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Ninaomba tu kupata mwongozo kidogo. Hivi punde nimemsikiliza Mheshimiwa Mpina alipokuwa akichangia hapa ndani na alimaliza hoja yake kwa kutangaza kwamba ubadhirifu ambao umekwisha kuibuliwa ambao unaihusu serikali unafika trilioni karibu 30. Mheshimiwa Naibu Spika, sina tatizo na ripoti ya CAG, lakini nataka clarity na hasa kuondoa taharuki ambayo inaweza ikaibuka kuanzia siku hii ya leo baada ya tamko hili. Kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kwa mujibu wa katiba na utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za Bunge na hasa mjadala na ufuatiliaji wa hoja ambazo zimeibuliwa na mkaguzi mkuu wa serikali zitahitimishwa pale ambapo ratiba nzima ya utaratibu itakuwa pia imehitimishwa. Na hapo tunaweza tukajua kwa kina kabisa ni kwa kiasi gani mkaguzi huyo mkuu wa serikali ameweza kutusaidia ndani ya serikali na taifa kwa ujumla kujua ubadhirifu huu umeweza kufika kiasi kipi. Sasa nilikuwa naomba tu mwongozo wako kama ni sawasawa kuanza kutamka mawanda makubwa ya fedha ambazo zimetamkwa kwamba zimetumika ndivyo sivyo, kabla mchakato huo mzima na utaratibu bado haujakamilika.
Mheshimiwa Jenista, nakubaliana na hoja yako kwa muda wa kujadili kwa undani kabisa ripoti ya CAG ni bado, na serikali imepewa muda siku 21 kwenda kujibu kwenye kamati ya PAC, ambapo CAG na timu yake na timu ya serikali watahojiwa na kamati ya PAC kwa mujibu wa taratibu wa sheria za kanuni za Bunge na Katiba ili kupata uhakika wa ripoti na jicho la CAG. Kwa maana hiyo, maneno hayo yasema Mheshimiwa Mpina yanaondolewa kwenye Hansard mpaka hapo serikali na CAG na kamati ya Bunge itapokaa na kuja na ripoti itekelezwa rasmi bungeni na kujadiliwa na Bunge. Mheshimiwa Kandege.